Ni kweli tuna siku 16, lakini kwenye ufuatiliaji au utekelezaji wa afua mbalimbali za kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo pamoja na kutokomeza, hatufanyi kwenye siku 16 tu.
Kwa tunasema jeshi la polisi tunafanya kazi na wadau, tunafanya kazi, wadau wa kwanza ni madaktari, manesi, wauguzi, wakunga.
Tunaposema hizi 16, watu wengi wanaweza si wanajua.
Mdau mwingine ni afisa ustawi wa jamii na wadau wengine ambao wanaangalia maslahi mapana ya wanawake.
Hizi siku 16 chanzo chake ni kuanzia miaka 1960 nchini Dominica ambapo kuna mabinti walifanyia vitendo vya ukatili mpaka akawa ameuawa. Mwaka 1961 ndio ilipoelekezwa na Umoja wa Mataifa kwamba sasa zitangazwe siku 16.
Lakini kubwa zaidi ya hayo ni kuangalia jinsi ya kuhifadhi ule ushahidi.
Kwa sababu hiyo ndio maana unaona mpaka leo zinaendelea kuadhimishwa.
Wakati mwingine unakuta hospitali vyetiria muhanga haipatikani, sampuli zile ambazo tumekuomba utuchukulie hazionekani.
Lakini kama Tanzania, sisi Tanzania kama taifa bado tunazo siku nyingi, na hizi na nini tunaendelea nazo kama kawaida. Tuna kitu tunachoitwa Twende Pamoja Ukatili Sasa Basi, ambazo hiyo program mpaka sasa tunaendelea nayo nchi nzima na tumekuwa tukiifanya maeneo mbalimbali.
Tayari katika utoaji wa ushahidi, tayari yule muhanga hatoweza kwenda kupata haki yake.
Lakini vile vile tunazo siku mbalimbali kwa ajili ya kupinga na kutokomeza vitendo vya ukatili.
Mimi naomba niishie hapo kwa muda, nitarejea maswali, ninayo vitu vingi vingi vingi, lakini kubwa zaidi nawaachia nyinyi, mnakwenda kuwa wataalamu, mnakwenda kusimamia mashauri haya kwa karibu, na hili tunaloanzisha madawati haya ya Njombe lazima tufanye rufaa.
Tunao mfano siku ya wanawake duniani, tunao siku ya wajane, na vile vile tunafanya makongamano maeneo mbalimbali. Lakini usisahau tunao wadau wetu ambao ni muhimu sana ambao wanatuwezesha kufika maeneo mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, hili jukumu kama mnavyojua kwa mwaka huu tunasema kwamba ewe mwananchi tokomeza, au tunasema komesha ukatili wa kijinsia sasa.
Usije ukawa kuna dawati hapa mkang'ang'ania muhanga.
Hili jukumu sasa ni la mtu mmoja mmoja, wala sio la kusema kwamba ni la serikali tu.
Kubwa zaidi lazima tufanye rufaa ili yule muhanga aweze kupata haki yake ya daktari, haki yake ya kisheria na haki zingine.
Ndio maana hapa tunapokuja kama hivi, tukishawapa elimu na kuwapa hao watu wanafunzi pamoja na watu wengine ambao wako hapa, sasa itakuwa ni kazi yao sasa kuendelea kuelimisha na kuvunja ukimya. Unajua changamoto kubwa hapa ni watu kuvunja ukimya. Na uzuri nataka niwaambie tena, swala hili la kutokomeza ukatili wa kijinsia sasa ni swala kubwa, maeneo mbalimbali kote wamelivalia njuga. Kwenye redio tunatangaza, kwenye television tunatangaza, kwenye magazeti kote inafika. Kote tunaamini kwamba tunapotumia hizo njia mbalimbali zinafanya kazi. Lakini kama mnavyojua, sisi kama serikali imeanzisha madawati ya polisi sasa hivi yako 420 na za nchi nzima. Lakini kwenye madawati vile vile kwenye vituo tunasema kwenye jeshi la polisi, kwenye jeshi la magereza takriban 152. Lakini kila ofisi ya TAKUKURU inacho kituo cha jinsia cha kupambana na vitendo vya ukatili. Lakini vile vile kuna kitu serikali imeanzisha mwaka 2017 na 18 hadi 2021 na 22 ambacho tunakiita MTAKUWA, mpango wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Huo mpango sasa una maeneo makuu 8, ambapo sasa katika maeneo hayo makuu 8 tunajaribu sasa kuangalia namna gani sasa ambapo tunaweza. Lakini eneo la pili tunasema ni eneo la kuhakikisha kwamba tunapinga vitendo, tunasema zile mila na desturi zenye madhara. Kwa hiyo sasa kila mdau tunasema kwa maana ya wizara na wadau, kila mtu amechagua eneo lake. Na mwakani nadhani ndo mwakani mwezi wa sita itaisha na tutareview. Kwa hiyo hii kazi ni kubwa. Kwa hiyo sio kwamba ni hapa tu, hapana, tunafanya kazi kubwa na tunaamini kwamba wakati tunapoenda kazi itakwenda vizuri.
Njombe ni moja ya mikoa ambayo inaongoza kwa ukatili nchini.
Sawa.
Labda kuna kitu gani cha pekee ambacho mnaweza kufanya kama wizara kwa kushirikiana na wadau wengine kama special ili kuweka nguvu zaidi huku kutokomeza huu ukatili?
Ya, ni kweli kwa takwimu tulizonazo baadhi kwa mikoa yetu tulionayo, kwa mfano wa Tanzania bara, Njombe ni miongoni kwa kweli mwa mikoa inayoongoza hasa kwenye maeneo ya unakuta mfano tunasema kwamba huku Njombe unasema kwamba unaofanya kazi sana, kufanya kazi sana ni wanawake. Alafu unapofika muda wa kuuza mazao na vitu vingine wanaouza ni wanaume. Na takwimu zinaonyesha kabisa kabisa huu mkoa ni changamoto. Ukichukua Njombe hata na Iringa na maeneo mengine mengine ni changamoto. Na ndio maana ukiangalia sisi kama wizara kwa kushirikiana na wadau wetu na huu mkoa ni tumepita. Unajua hii program au kama unaona hii Twende Pamoja hii tunaofanya tunapita kwenye siku 16, hatujapita mikoa yote. Tumeangalia ile mikoa ambayo tunadhani kwamba ni monotonous, ya kwamba ina changamoto zake zimekwenda mbali zaidi, ili tuone namna gani. Lakini baada ya hapa tena sisi tutarudi, kwa sababu sisi tunapofanya kazi sasa tutarudi. Na hapa vile vile tuna hawa maparalegals. Paralegals ni hawa wanaotoa huduma za masuala ya kisheria.
Msaada wa kisheria.
Tutawaacha hapa wapo, na wale wengine wataweka kambi. Na hili swala sio mara moja, tutakuwa tunaendelea kurudi na kurudi, na tumeweka program kama nilivyowaambia kwenye redio, naendelea kutangaza. Lakini kitu kikubwa kabisa kabisa katika kama nilivyosema ni jamii yenyewe, na ninyi kama waandishi tunawaomba sasa muwe sehemu, na ninyi sasa mwende muambie jamii kupitia kwenye redio zenu mnavyotangaza, kupitia kwenye vituo vyenu, kwenye kama ni kwenye TV na kwa maeneo mbalimbali, mwandike magazeti, mwandike nini, muonyeshe kwamba tuna nini. Lakini kama wizara, mkoa huu tunaochukulia.
Sijui kama mtachomoka. Kuna utaratibu zamani ilikuwa kama watu wanaferiferi wanamchukua binti ambao wanadhani ni mzuri, anaenda wanakorudi, wanaenda anafanya mambo yake, kisha fanya mambo yake, alafu baadaye wanafaulu, wanapewa zile mitihani. Sasa hicho kitu tunaona kwamba tunazalisha vizazi ambavyo haviwezi kujitetea, hawawezi kujiamini wao kama wao. Kwa tunataka tuzalishe kizazi ambacho kitakuwa ni very strong, kitakuwa kinaweza kuhakikisha kwamba kinaijali nchi na kinajali taifa, na tunapata watu ambao wameiva kutokana na elimu wanazopata maeneo ya vyuo.
Anayeruhusiwa kuchukua sampuli kutoka kwenye mwili wa binadamu. Aliyeruhusiwa ni daktari.
Sasa hizi siku 16 tu unadhani zinatosha kabisa
Mimi polisi naruhusiwa kukusanya ushahidi labda kwenye lupango, lakini polisi sikupewa, sina mamlaka ya kisheria.
kwa hawa watu kuamshwa uelewa? Hamuoni kama kuna umuhimu wa hizi elimu, labda kungekuwa na utaratibu labda walau kila baada ya miezi mitatu?
Kwa hiyo ninatumai.
Unaweza kutumika muda huo. Ukishasainiwa mwongozo unaweza kutumika.
Kwa hiyo currently bado haujasainiwa.
Umeshasainiwa, ndio maana umetoka. Mwongozo unaanza kutumika. Ukishasainiwa unaanza kutumika immediately. Sasa hivi tunasema tunaanza kupita, na kuanzia mwezi wa kwanza tunaanza tena kupita kwa ajili ya kufanya training kwenye vyuo. Tunafanya training kwa wale watu ambao watakuwa wamechaguliwa, teuliwa na wakuu wa vyuo kwa ajili ya kuendesha hili dawati. Kipekee kuona kwamba tunakomesha hivi vitendo vya ukatili, vitendo vya mauaji ya watoto, vitendo vya ubakaji na vitendo mbalimbali ambavyo tunaona kwamba ni changamoto.
Asante. Kwa majina naitwa Richard Joseph Marwa, ni rais katika chuo hiki cha Njias. Ni muuguzi, niko mwaka wa tatu. Swala la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo limekuwa ni changamoto kubwa katika jamii, lakini pia hata katika miongoni mwa vyuo ikiwemo ni pamoja na chuo chetu.
Naamini kwamba kama mbili hivi kuhusu kujifunza. Ya kwanza, kwa sababu mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yameanza yameanza mwaka huu, na I think impact inaweza ikatokea baadaye, sio?
Jambo hili la ukatili wa kijinsia limegawanyika katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tunafahamu, kuna ukatili wa kingono, lakini pia kuna ukatili ambao unatokana na swala la kunyimwa haki za msingi ambazo ni stahiki zako, na ambalo linapelekea mtu katika swala la kisaikolojia au kiakili kuweza kuwa tofauti, yani kujisikia vibaya.
Kwa hiyo kwa muda huu ningependa kupendekeza kwamba moja tu elimu, yani kwamba kuna masuala ikianzishwa na hii mifumo kuanzia huku ya chini kabisa ya education, kwa sababu tukianzia huku chini, hii kizazi kinachokuwa kufikia mbeleni kule, naamini ukatili wa kijinsia watakuwa na uelewa nao, utapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa hivi hapa kwenye tumepata elimu, ndio impact haiwezi ikatokea sasa hivi.
Sasa hili lilipelekea chuo pia kuona kwamba ni muhimu kuwa na dawati la jinsia ambalo linasaidia au kuwezesha watu kuweza kuwa huru kwa ajili ya kueleza kile ambacho wameona kwamba wametendewa ambavyo si sahihi.
Ina maana kwamba kuna muda utapita, then impact inafanya itatokea. Kwa hiyo hiki kizazi cha chini huku kikijengewa msingi mzuri, it means taifa la baadaye litakuwa na nini?
Lakini nadhani wakati mwingine bado hili jambo limekuwa na changamoto kwamba bado watu hawako tayari kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho wanakuwa wametendewa.
Hiyo ni bidii itakuwa, si ndio?
Kwa ni changamoto ambayo bado iko katika swala la mtu binafsi. Lakini tunashukuru kwamba serikali imeweka vizuri na imeweka mikakati mizuri kuhakikisha kwamba mtu anakuwa huru kuzungumza yale ambayo ametendewa ambayo ni kinyume. Lakini haya yanaambatana na vile viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha kutaka kukatiliwa kijinsia. Jamii kubwa ya Watanzania bado ni changamoto.
Na mimi nichangie kidogo kwamba
Elimu haijawafikia vyema kuhusiana na kujua utayari wao wa kueleza kile wanachokuwa wamefanyiwa.
ili kampuni la WiLDAF naomba pia nielekeze
Lakini kama tunavyofahamu, wahanga wakubwa ni akina dada pamoja na watoto, kwa maana ya kwamba akina mama pamoja na watoto.
elimu yake shule za sekondari. Nasema hivyo nina maana moja, mimi nakumbuka shule niliyotokea
Lakini hii haimaanishi kwamba wanaume hawahusiki. Kwa hiyo wahanga hawa, jambo ambalo mimi napenda kushauri ni kwamba kila anayekuwa ametendewa jambo ambalo si sahihi, basi ni vyema akatoa taarifa kwa kuliona dawati hili la jinsia, na tunaamini kwamba dawati hili lina watu ambao wako vizuri, ambao ni wasiri na hawezi kuvujisha siri ambazo wanakuwa wamefikishiwa.
haya matukio yalikuwa mengi sana. Saa 12 asubuhi watoto wa kike wanasimamishwa njiani na vijana ambao walikuwa ni wavuta bangi, wanaambiwa waruke kichwa, wao wakiwa mbele yao, kwao wanawachungulia.
Lakini kitu kingine ni kwamba zipo namba mbalimbali ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi mtu anapata msaada wa kisheria, lakini pia msaada kwa ajili ya kile anachokuwa ametendewa.
Unaona sasa? Sasa kama nyewe mtaelekeza huku tu, wakati pia wadogo zetu kule wanateseka, hilo jambo litawaathiri sana.
Kwa kama unaona kwamba si vyema kutumia hili dawati la jinsia, basi pia zipo hizo namba ambazo ni vyema kuzitumia.
Watakuja kujua kwamba kuna taasisi ambazo zinatoa misaada, huku tayari walishafanyiwa matatizo kama hayo.
Okay, asante sana. Jina lako?
Kwa hiyo basi, kama mtawahi
Naam.
Jina lako?
kuanzia kule kuja kufikia.
Jina langu ni Richard Joseph.
Anza na jina lako.
Kwa majina naitwa Rukia Daniel Ngole, ni mwanafunzi wa uuguzi na ukunga mwaka wa pili katika chuo cha afya na sayansi shirikishi Njombe. Kwenye mabano tunaita NJIHASI au kwa kifupi tunaita NJIHASI. Katika chuo chetu tulifanikiwa kuanzisha dawati la jinsia.
Sauti kidogo.
Katika chuo chetu tulifanikiwa kuanzisha dawati la jinsia na jinsia ya wanawake na watoto katika kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia katika kuzuia kuzuia vichochezi vyote ambavyo vinapelekea rushwa ya ngono. Katika dawati hilo tuliweza kuwa na wanachama 7 ambapo miongoni mwa walikuwa ni wanafunzi, nikiwepo na mimi ambaye ndo mwenyekiti, lakini pia na katibu ni mwanafunzi mwenzangu.
Achana hapo, mlilenga nini hasa kuanzisha hiki kitu?
Lengo la kuanzisha hiki kitu, dhamira yetu ilikuwa ni kuweza kuwafungua watu, kuwaweka wazi ili waweze kujua vitu mbalimbali ambavyo huenda walikuwa wanaviishi wasijue kama ni vitu ambavyo ni ukatili wa kijinsia, au walikuwa wanafanyiwa wasijue kama wanakatiliwa kijinsia. Kwa hiyo tulianzisha ili kuweza kufungua fahamu za watu waweze kufunguka kujua nini ukatili wa kijinsia na aina labda za ukatili wa kijinsia.
Mpaka saizi mmeweza kuanzisha hiyo program, mmefanikiwa kusolve migogoro mingapi?
Tumefanikiwa kusolve migogoro michache ambayo iliweza kujitokeza, kama vile tuliweza kusaidia kuimarisha nidhamu ya wanafunzi, kwa sababu baadhi ya wanafunzi walikuwa wakiishi wakivaa mavazi ambayo sometimes yalikuwa ni vichocheo vya ukatili wa kijinsia au ushawishi wa kingono. Hivyo basi kupitia dawati hilo tuliweza kufanikisha kuimarisha maadili, lakini pia kwa kufundisha wanafunzi wenzetu mavazi yanayostahili na yasiyostahili. Lakini pia kupitia dawati hilo tumeweza kufanikisha pia kuongeza juhudi au kutia wanafunzi juhudi katika kusoma, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa chuo chetu kikashika nafasi ya 3 kitaifa.